Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Abduli ndio leo mama anamuuliza pale, bana wewe hivi wewe na mzee fulani mko vipi? Ndio asema babangu.
Abduli huyu?
Diana, ndoa yangu imekufa Diana.
Abduli na Carlos ni ndugu?
Ya, ndugu baba. Naomba kaa mbali na dada yangu.
Hivi ni mbwa anatikisa mkia au mkia unatikisa mbwa?
Lakini yule mtoto Diana yule.
Yule jamaa ni jitu, jasusi ile takuua.
Toka.
Audi wenyewe.
Karibu.
Vipi, mbona mlango mnaacha wazi Sofia?
Nilisahau kufunga kati nampeleka mtoto shule.
Aha, baba nimemkuta.
Hapana.
Ameenda wapi?
Sijafahamu alikwenda lakini kaniambia atachelewa kurudi.
Hapa yuko nani?
Niko mimi peke yangu.
Uko peke yako? Amesema anarudi saa ngapi?
Mimi kaniambia atachelewa tu kurudi. Hajaniambia anarudi saa ngapi.
Sawa. Na nani huyu mtoto? Sasa ameenda.
Ameenda shule.
Ah, bado hajarudi. Anarudi saa ngapi?
Ni saa 10 siku basi nitakapomleta.
Basi sawa. Safia, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Nataka kujua huyu mtoto ni wa nani. Niambie tu wala usiogope. Kwa sababu najua mimi tayari familia mimi tayari nishaungana nayo. Sawa? Ni ndugu zangu, ni kwa mkwe wangu. Kwa hiyo napokuja napoona tofauti kidogo na kuona nipo wasiwasi, kwa sababu mimi mpaka leo sijajua mtoto ni wa nani.
Mimi sielewi.
Lakini anamuita babu. Sasa ni mtoto wa Sheila mke wangu au kuna ndugu yao mwingine yoyote ambaye mtoto wake ndio huyo?
Mimi sielewi. Mimi nilipofika hapo aliniambia tu niwe namlea huyo. Hawakunitambulisha kwamba mtoto wa nani.
Kwa hiyo hujui chochote?
Yeah.
Kwa hiyo unamlea mtu ambaye mjui baba yake, mjui mama yake.
Mimi namjua tu baba yake.
Eh?
Mimi namjua tu baba yake.
Unamjua babu yake tu?
Eh.
Basi sawa, haina shida. Mimi tunakuomba kitu kimoja kwamba usimwambie mtu yote kama nimekuuliza swali. Sawa? Wala usimwambie dada yako, hata baba akija usimwambie chochote. Mwambie tu
Kwa hiyo akija niambie ukuje.
Ah, mwambie nilikuja tu, nimeulizia, nimepita mara moja kusalimia. Nimekuta basi sasa mimi naenda kuendelea shughuli zangu. Sawa?
Sawa.
Basi naomba fanya hivyo.
Ah, sawa, salimie huko.
Ah, nitawasalimia.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Sasa Dokta Sandra. Mbona unakuja bila taarifa? Unajua juzi hivi hivi umekuja, Sheila kanifokea. Kafoka sana juzi, kagomba sana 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 sana. Sasa kwa mfumo huu kama unakuja bila taarifa, Na maana utakuwa unaweka kibarua changu kwenye matatizo.
Kwani aliniona?
Alikuona ndio, umetoka hapa kakuona kaniita. Obama nani? Nisingeweza kumdanganya, nikajaribu kujitetea lakini akasema kwa sababu ameshakuona, nikasina namna. Sasa kwa mfumo huu dokta, unavyokuja tu unakuja tu unakuja tu kiholela hivi, mama nikifukuzwa mimi udaktari siujui.
Obama, nisikilize. Hivi unajua kama mimi nisikuelewe kabisa?
Sasa nielewe kwa vipi sasa?
Vipi kuhusu feedback?
Nini?
Vipi kuhusu feedback? Maana nisikuelewe.
Mimi sina jipya lolote.
Au kwa sababu wewe umeshafanikiwa, si ndo manake?
Dr. Sandra.
Nisikilize. Sawa, Obama, wewe umeshafanikiwa. Kwa hiyo mimi tena sio mtu, si ndo manake?
Dr. Sandra, sina taarifa yoyote. Yaani nyumba hii ni nyumba ya sinema, kila siku jipya. Likimalizika hili na kuja hili, kutoka hili na kuja hili. Sasa nashindwa nikupe lipi niache lipi.
Kuna nini tena?
Mama we. Abduli na Carlos ni mtu na ndugu yake.
We.
Ehe, umechelewa. Mtu na ndugu yake wale. Mama mmoja, tumbo moja wale wale. Alafu ananiambiaje, sio amezaa mzee nani sijui mzee Baraka Zumo. Kuna mzee mmoja tu si Baraka Zumo ndio babake, ndiye aliyemlea, lakini miaka yote hii
Wewe, subiri kwanza. Mzee nani?
Baraka Zumo sijui Baraka Zumo.
Zumo.
Sasa eti miaka yote hii alikuwa analelewa na baba yake, kwa alikuwa hamjui mama. Kocha ajabu ajabu,
Wewe.
mama yake Carlos eti ndio mama yake. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa yeye sio alitelekeza, sielewi yani. Sijui kama mnajuana au.
Hata kumjua simjui. Simfahamu.
Mzee Baraka Zumo ndio baba yake Abdul. Kwa hiyo mama anavyokuambia kwamba nyumba hii ni nyumba ya matukio. Mara Tony, mara Diana, mara fulani.
Obama, basi usimalizie. Wacha mimi nikapumzike.
Sawa mama, kapum.
Tutaongea kwenye simu.
Pole, mbona kulia?
Amna, niko sawa. Bye.
Dokta. Dr. Sandra.
Tutaongea Obama.
Sawa dokta, usichanganyikiwe lakini kuja kwa dunga tu sindano za sumu huko.
Sofia! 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 We Sofia! Una wazimu? Mbona unalala sasa hivi? Eh? Nakuuliza mbona unalala sasa hivi? Hebu ona mwanamke mzima unalala nyumba chafu kiasi hiki, unashindwa hivyo wewe? Kazi zimekushinda eh? Eh? Unaumwa?
Sasa kinachokulaza sasa hivi ni nini? Geti lenyewe hujafunga, nguo hujafua, vyombo hujaosha, nguo za mwanangu umeziloweka. Afu akili zako wewe. Yaani hata sijui kama mwanangu anatunzwa vizuri, sijui. Wewe kazi mara ya pili sasa nakukuta hivi, mara hii ya pili. Unalala sasa hivi nyumba yenyewe chafu, hata kufagia basi ufagie, hujafagia nyumba. Nguo za babangu umezileka kule. Maskini, tangu nimeondoka hapa kila kitu kimeharibika. Tena mwanangu akipata matatizo nakwambia. Mwanangu akipata magonjwa ndio utanitambua mimi shenzi mkubwa. Unanizuia mimi nisiongee? Kwa kweli ni nani hasa? Eh?
Sasa hizi.
Karibu.
Asante vipi?
Salamu. Mbona umekuja kama surprise?
Si nyumbani hapa naweza kuja muda wote jamani. Nimetoka kwa mizunguko yangu nikasema nipite nimsalimie baba.
Baba hayupo, sijamkuta.
Basi mimi nilipita mara moja kumsalimia hapa. Nilikuwa na shida naye mazungumzo mawili matatu, lakini basi kama yupo. Nitampigia simu siku atakayokuwa okay, kama atakuja kule au mimi nitakuja hapa basi. Basi mimi natangulia nyumbani. Tunaondoka wote bado.
Mimi namsubiri.
Mbona una wasiwasi? Kuna nini kwani? Maana nimekuta mnagombana na dada alafu nakuona mna wasiwasi, nini tatizo?
Namsubiri baba arudi kwanza nijue hali yake.
Sasa namsalimia, utaambia nilifika. Usichelewe basi kurudi.
Haya. Toba. Balaa gani ila maisha nilolipata mimi? Si ndio kufumo huko. Wewe Safia! Nishakuchanganyikiwa. Mara ngapi ile uwe? Unajua nenda kupiga wewe. Ile aliyokuambia ulitoa kule nani?
Nilikuwa nalimwagia nikalisogeza.
Nishakwambia masaa ya kutoa ili ua kule achana nayo. Kwa hiyo ushua maji kana kumwagia kule kuna tatizo gani? Nimishi. Unanipea mpaka niongee ujinga ujinga tu mshenzi wewe.
Alafu dada, Shemu alikuja.
Nini?
Shemu juzi alikuja.
Nani?
Shemu
Kufanya nini?
alikuwa anamuulizia mtoto.
Wewe. Carlos huyu huyu. Tangu lini akamuulizia mtoto? Usinitanie.
Alikuja akawa anamuulizia mtoto, akasema anahisi vitu. Kwa nini anamuita babu yule? Nitakaa nauliza wa kwako au wa nani?
Ha. Ehe, na ukamjibuje?
Kaambia mimi sijui chochote.
Hujamwambia kitu chochote?
Mimi sijamwambia kitu chochote.
Sikiliza. Siku nyingine akija, usimwambie kitu chochote. Umesikia? Yaani usimwambie kitu chochote. Sasa ole wa kumwambia. Hey. Shavuruga tu hapo akili wewe. Kafue nguo za mwanangu.
Hey uncle, karibu.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Mbona umefikia nje?
Nimependa tu kukaa hapa. Ndani naona kama kuna joto sana.
Ndio hata kama ya dada akitoka afa akijua nimekufikishia nje. Wewe, si unamjua moto utawakaje?
Wala usijali, wala usijali. Mimi niko poa kabisa. Ehe, niambie hapa mjambo?
Sisi tunaendelea vizuri na namshukuru Mungu kwa kweli, wote ni wazima.
Sawa sawa. Sasa mimi nilikuja, nilikuwa nataka nionane na wewe. Tuongee kitu kimoja, unisaidie.
Okay, sawa.
Naomba uongee na dada yako. Mwambie anisikilize nachotaka afanye. Ni kwa ajili ya manufaa yake yeye. Umenielewa? Ina maana nachokifanya ni kinga kwake ili baadaye asije akapata matatizo. Umenielewa eh?
Okay, nakuelewa uncle. Ila kwani kuna tatizo wewe na dada?
Hamna tatizo kabisa mimi na yeye.
Okay, labda na mimi ungejaribu kuniambia labda namshauri juu ya nini, kwa sababu siwezi nikaanza kumshauri tu kwa kitu ambacho sikijui, yani hata nitakuwa hata sina maneno ya kuzungumza. Labda ningejua naenda kumshauri juu ya kitu gani, ingekuwa ni vizuri zaidi.
We mwambie tu kwamba nimeongea na baba, alafu jaribu kumsikiliza baba anasema nini, anajua yeye kitu gani nimeongea na yeye. Umenielewa? Yeye mwenyewe anajua, ila wewe sisitiza kwamba jaribu kumsikiliza baba afu uifanyie kazi. Nimesema hivi kwa sababu ni dada yako, ni wote watoto wa kike, ina maana jaribu kuongea naye vizuri. Sawa mwanangu?
Basi sawa anko, mimi nitazungumza na yule dada yangu, siwezi kusema kwamba anaweza kunishinda, tunaelewana vizuri, tunashauriana mambo mengi. Kwa hiyo naamini ni kama ni kitu kizuri kama unavyokizungumza, naamini atakusikiliza. Na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nijaribu kumshauri ili muelewane, mambo yaende vizuri. Kwa sababu
Sawa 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 sawa, nakutegemea. Sawa eh? Nitakuja tena kukuuliza umeongea naye.
Sawa, mimi nitazungumza na hilo, halina shida.
Sawa.
Sawa.
Haya basi niletee maji kwanza.
Haya. Kwa hiyo utakaa hapa nje?
Nitakaa hapa hapa. Hakuna shida, si niko ndani tayari.
Na yeye nimwambie kama umefika au. Haya, haya.
Carlos, nikuulize kitu.
Niulize mama maswali.
Ushaanza. Basi hata sikuulizi swali.
Basi niulize bibangu, mimi na wewe kwani sinakutania tu.
Ushaanza, mimi nataka nikuulize kitu kizuri.
Nakutania tu wala usihofu. Niambie.
Una uhakika gani kama Abdul ni ndugu yako?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
Yaani
Au labda lina maana gani?
nimeuliza hivyo kwa sababu nimeona yani tukio tu, yani imetokea tu kwamba Abdul sijui kajikasema sijui ye ni mama yake ni mamako wewe. Yaani mfumo mzima wa hivyo vitu vilivyotokea mimi sijaelewa, ndio maana nikafikia tu nikuuliza kwamba una uhakika gani, kwa nini yani umelichukua hili jambo kwa wepesi sana afu ghafla tu ukakubali kwamba Abdul ni ndugu yako pasipo hata kuchunguza kwanza ili ujue kama kweli ni ndugu yako ama vipi. Ni nauliza tu, lakini sio kwa nia mbaya.
Sijamaanisha kama unaniambia, lakini binafsi na mimi inaniumiza kichwa kwa sababu ile swali lako ni gumu kwangu. Kati unajua fika na mama ndo amesema kwamba Abdul ni ndugu yangu. I don't know, sifahamu kwa sababu mama ndo ameshasema.
Na mama ndo anayejua kwamba yule ndo mtoto wake. Mimi sijai kuonana na Abduli zaidi ya kwamba mimi na Abduli tulikuwa ni marafiki tu. Ni marafiki tu, ni marafiki. Mwisho wa siku imekuja kufahamika kwamba Abduli ni ndugu yangu. Mimi nitasema nini?
Sawa. Mimi sipingi Abdul kuwa ndugu yako, lakini yani zoezi zima lilipoenda yani ni kitu kikubwa, alafu nikaona nyie kama wewe umekichukulia haraka sana tu kwamba vupu sawa ndugu yako na tayari ukakubali na nini. Yani hivyo ndio maana nikakuuliza una uhakika gani 100% kwamba Abdul ndugu yako?
Dada umefaulu. Hivi unaniongopea mimi? Unafikiri mimi simjui mtu ambaye anaumwa?
Labda tupe feedback ya hiyo tuweze kujua kwamba bana mpaka sasa tuna wanahisa ngapi na tuna hisa kiasi gani.
Mimi nafikiri swali lisiwape wasiwasi.
Tangu umemjua Abdul kama ni ndugu yako basi hata mimi unisikilize.
Siku hizi nakushangaa hata nikikwambia niandalie nguo, taki unaona kama vile
Mwambie Abdul akuandalie.
unasemaje?
Ina maana nani mkubwa sasa?
Mkubwa ni Carlos. Kwanza kabisa unatakiwa umbane Carlos hapa. Pili umnyime amani yule.
Siri mfano wa jipu jitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri